Jambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema ni yeye binafsi aliyeidhinisha juu ya kumhifadhi Bashar al-Assad, akisema kwamba hawawezi kumsaliti mshirika wao. Urusi haiwezi kumsaliti mshirika. Rais wa Urusi Vladimir Putin binafsi aliidhinisha hifadhi ya Bashar al-Assad mjini Moscow pamoja na familia yake, Kremlin ilithibitisha siku ya leo Jumatatu. Ufichuzi huo unafuatia ripoti kwamba rais wa zamani wa Syria na familia yake waliwasili Urusi baada ya kuanguka kwa Damascus kwa vikosi vya upinzani vyenye silaha. Kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, aliuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba hakuna mkutano uliopangwa kufanyika kati ya Putin na Assad na hakuna cha kusema kuhusu mahala alipo Assad, aliongeza. Na alipoulizwa jinsi Assad alivyopewa hifadhi ya kisiasa, Peskov alisema maamuzi kama haya hayakuweza kufanywa bila mkuu wa nchi, ni uamuzi wake. Mipango ilifanyika baada ya kuona kwamba jeshi la Syria limeshindwa, na hapo ndipo rais wa Urusi Vladimir Putin akaamua kumuita Bashar al-Assad, na inadaiwa kwamba iliagizwa ndege ambayo kimsingi haikuonekana hata katika rada kulingana na baadhi ya vyombo vya habari vilivyoripoti, na inadaiwa kwamba ndege hiyo ndiyo ambayo ilimsafirisha Bashar al-Assad kutoka nchini Syria hadi nchini Urusi. Mikhail Ulyanov, mwanadiplomasia mwandamizi wa Urusi, alithibitisha mapema Jumatatu kwamba Assad na familia yake walikuwa Moscow, akisema hii ilionyesha kujitolea kwa Urusi kwa washirika wake katika nyakati ngumu. Urusi haisaliti marafiki zake katika hali ngumu, tofauti na Marekani, Ulyanov alisema. Siku ya Jumapili, vyombo vya habari vya Urusi viliripoti kwamba Assad na familia yake walikuwa wamepewa hifadhi nchini Urusi kwa misingi ya kibinadamu. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Assad alikubali kujiuzulu kufuatia mazungumzo na makundi ya upinzani yenye silaha za kuangamiza, na maafisa walihakikisha uhamisho wa Assad umekuwa kwa amani. Wanajihadi wa Hayat Tahrir al-Sham HTS pamoja na mirengo mingine inayoipinga serikali walitoa udhibiti wa Damascus siku ya Jumamosi kufuatia kusonga mbele kwa kasi katika mikoa kadhaa ya Syria. Hata hivyo, alikuwa rais wa Syria Bashar al-Assad amehakikiwa hifadhi nchini Urusi na kwamba ataishi kwa amani na hakuna lolote ambalo linaweza likatokea kwa ajili yake. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo wakati huu yanatokea baada ya kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad. Lakini wengi na vyombo vya habari vilikuwa vikihoji ilikuwaje Bashar al-Assad akafanikiwa kwenda nchini Urusi bila kukamatwa na jeshi la wapiganaji la HTS. Lakini kimsingi taarifa ambayo ilitolewa na baadhi ya vyombo vya habari ni kwamba Urusi iliandaa mazingira ya kumsafirisha Bashar al-Assad, na ni baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin mwenyewe kufanya mazungumzo na Assad na kutengeneza mazingira ya kumsafirisha, na ndiyo maana ikawa ni rahisi kwa Bashar al-Assad kusafiri kutoka Syria hadi Moscow. Basi nao una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.